Anastasia Mkabwa asemavyo kiatu kivue, baraka zimezidi kushamiri pakubwa zaidi kutokana na irisi kukosa nguvu, huku mkono wa Bwana ukizidi kutawala kaunti ya Turkana.
Tena ukifungua ni huru kweli kweli, mwaminifu kama wewe, mwaminifu ni wewe.
Mabadiliko makubwa ambayo akina baba sasa wameanza kuonyesha ni kufika kwenye mkutano wa maombi kwa ajili ya maombi. Huyu hapa mwimbaji tajika Tanzania Christopher Mwahangila akimzawadi babu fedha fulani.
Unajua kwa nini? Wazee kama hawa majira kama hayo unawakuta huko kilabuni wanakunywa pombe, lakini yeye yuko kwenye mkutano wa Injili anasikiliza gospel. Haleluya! Sasa mimi nikimuona naona kama ni mzee Mwahangila yuko mkutanoni. Mzee, hii unaenda kunywa supu. Kunywa supu mpaka umuone Yesu. Haleluya! Ongeza makofi mengine mengi. Ukitaka
Wakazi wengi wamejitokeza zaidi na kushiriki katika mkutano huu wa maombi ambao unaoendelea kwa leo ikiwa ni siku ya tatu kwenye bustani ya Moi Lodwar. Hata hivyo, mchungaji aliweza kufunua ni kwa nini mambo ambayo yamekuwa yakiyakumba Turkana zaidi, huku akizidi kutoa unabii, na huyu hapa akihubiri akiwa jukwani.
For many years.
Na hii ndio imeweka Waturkana katika kifungo kwa miaka mingi.
It attracted curses from all over.
Imeita laana kwa upande zote.
Because the Bible says, if a man pleases God,
Maana Biblia inasema kama mtu atapendeza Mungu,
he makes the enemy to be at peace with him.
Ana adui wanakuwa wengi naye.
Since we have not pleased God, that's why you see enemy are around us all over, all every corner.
Hatujampendeza Mungu. Ndiposa unaona maadui wametuzunguka kila upande.
We must accept this.
Na lazima tukubali hii.
We must accept this.
Lazima tukubali hii.
That indeed, ignorantly,
kwamba bila kujua, bila kujua, kwa sababu hii ilifunuliwa kwetu
ignorantly, because this was revealed to us when we were fasting and praying for Kenya,
tulipokuwa tunafunga na kuombea Kenya,
fasting for 120 days, we were praying because about for Kenya.
kwa siku 120, Tulikuwa tunaombea Kenya.
The Lord revealed to me many things.
Na Mungu akanifunulia mambo mengi.
He spoke to me about the bondage that Turkana are in.
Akasema tuko kwa kifungo sisi wa Turkana.
This bondage, one of them,
Kifungo kimoja ambacho tuko chini kwayo,
the Mzee Jomo Kenyatta,
wakati mzee Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa hii,
the founder of this nation, when he was detained here in Lodwar,
alipokuwa amefungwa hapa Turkana, Akafungwa Lodwar, akapelekwa Lokitaung.
he was taken to Lokitaung. The Lord spoke to me when he was detained in this land.
Mungu akanizungumzia Wakati alikuwa amefungiwa kwa mchanga ya Lodwar, alikuwa na machungu,
He was bitter, spoke curses upon this land.
Na akazungumza laana kwa mchanga hii.
So after he was released, the land remained bound.
Baada ya kufunguliwa,
The land remained bound
nchi ikabaki imefungwa Kwa sababu ya laana hiyo.
because of that curse. The Lord revealed
Hata hivyo, mchungaji aliwasihi wakazi wa kaunti ya Turkana kuomba na kufunga ndiko kutakao komboa Turkana. Na huyu hapa Christopher Mwahangila akiwa sasa akitumbuiza jukwaa.
Vigelegele viko wapi kwa Yahweh? Twende namna hiyo, namna hiyo. Fanya hivi mkutano wote, fanya hivi, fanya hivi. Yesu. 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 Vigelegele viko wapi? Ona muona Yesu.
Jinsi Anastasia Mkabwa asemavyo, kiatu kivue. Wakazi wengi waliokuwa hawajakombolewa sasa wamekombolewa na Yesu, na sasa ni wimbo tu, ni kuimba kiatu kivue, na kinazidi kuwapa raha maishani. Na huyu hapa Anastasia. Kesho ndio itakuwa kuzuri zaidi. Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan atakuwa akiwasili, mama kaunti naye atakuwa mbioni, bila kumsahau mishonari Ruth Kuya, miongoni mwa viongozi wengine watakaokuwa kuja na kujumuika siku hiyo ya kesho. Kwa mengi zaidi utakuwa ukitegea Jamii Radio. Silas Rubani, Jamii Radio, Moi Garden, Turkana, Lodwar.